Happy 2025. Hello and welcome to this YouTube channel. In case you are new here, please kindly subscribe. Things are now turning from bad to worse as people who elected to be our leaders are now turning their backs against their citizens. Please let's have a look at this clip.
I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal.
Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao miili yao wakazike.
Kama ule mwingine anaitwa Gachagua. Tulifukuza yeye. Baada ako huko nje anajaribu kuongea. Wewe Mr. Gachagua ulishaenda nyumbani na hakuna pahali pengine utaipata kiti. Forget it. Forget it. Na usahau. Na
Mimi naitwa Gerard Mwangi Karicha. Mtoto wangu anaitwa Bile Wanyeri Mwangi. Mtoto wangu alichukuliwa kwa kinyozi on 21st Saturday around saa 9 akingojea anyolewe. When they came to where my son was, the Fielder car was ahead. The Fielder car immediately left, but four guys, very strong guys from the double cabin car, hopped out of the car, went, mishandled my son and threw him inside.
Yes. Yes.
And he asked them, "Who are you? Where are you taking me?" Wakasema utajulia mbele.
Yes.
Simu ikazimika, wakaenda nayo. Mpaka saa hii, Your Honor, I have no idea where my son is. I read these orders that he will be produced in court today. I was coming for him, and I've come from Embu. My wife has collapsed. She has collapsed so many times.
Yes.
I did not come with her because I cannot be able to handle it. So when I look around the courtyard, I cannot see my son. I thought he is here. Seriously, who took my son and where is my son? We have taken a lot of medicine for blood pressure. Yeah, I have also developed blood pressure.
Yes.
At a certain point, it doesn't come down. I was even praying God that when I'm coming on the way, nifike. Na ni kweli nimefika. But they cannot see my son. I can only see guys who look like my son. But he's not here. Where is my son, Your Honor?
Bwana Karicha,
Where is my son? Seriously, where have they taken my son?
Bwana Karicha, nimekusikiza. Nimekusikiza. Na sasa ningependa kusikia kutoka wakili.
Kama unajua wewe ni mzazi, inua mkono juu. Kama wewe ni mzazi, inua mkono juu. Weka chini. Kama wewe unajua uko na Gen Z kwa nyumba yako, inua mkono juu. Kama unajua uko na Gen Z kwa nyumba yako, inua mkono juu. I wish wangenipea mimi nikuwe minister wa internal. Ningenyorosha watu wengi sana. I wish wangebadilisha ile Kipchumba Murkomen ikuwe Kipchumba Sudi. Ni hiyo watu wangekimbia. Hakuna nchi inaongozwa na ujinga. Nchi ni nchi ya milioni 50. 50,000. 50 million Kenyans. Watu wawili watatu hamwezi haribu nchi kwa sababu ya upuzi fulani hapo. Ni kama ule mwingine anaitwa Gachagua. Alikuwa serikali. Anaamuka anakashifu intelligence. Anaamuka anakashifu, na yeye mwenyewe ni mdosi namba 2. Badala ita hawa aseme kuna makosa hapa na pale. Sasa ndio ule tulifukuza yeye. Baada ako huko nje anajaribu kuongea. Wewe Mr. Gachagua ulishaenda nyumbani na hakuna pahali pengine utaipata kiti. Forget it. Forget it. Na usahau. Na uachane na Wakenya wafanye kazi. Unaamuka kila siku ni kutamka matamshi chafu. Ni kama mtu anatapika. Lazima tukue watu wazima. Ha? Wacha turuke mwaka mpya ndio tutawaambia mambo mengine. Otherwise, asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Iende kukomboa nchi. Sasa natoa roho yake. Iende kukomboa nchi. Sasa natoa roho yangu. Iende kukomboa nchi. Sasa natoa roho yangu. Iende kukomboa nchi.
Why are you arresting me? Why are you arresting me?
Huyu ni mnyama. Huyu ona huyu ni mnyama. Aya guy.
Nifanyia tunatoka kwa wanaume situue polisi na kuniulia kwa street. Very peaceful, fair, very peaceful protest. And arresting people na shoot live bullets.
Let it be known to the world that the Kenyan police has tear gassed its women on International Human Rights Day.
Kwamba usichoke ukituletea Kithure Kindiki. Sisi tulitaka Rachel, hatukutaka Lea. Kindiki ni mzuri na ni wetu, jinsi Lea alivyokuwa dadake Rachel, lakini sisi hatukutaka Lea, tulitaka Rachel. Na Rachel wetu ni Rigathi